Sasa hivi
Salama.
mambo.
Poa.
Huyo kakako nimemkuta.
Kaka yake bwana yake.
Mimi sikai na bwanangu, nakaa na kakaangu.
Niliwaambiwa leo ndio nimehakikisha. Huyo sio kakako, huyo bwana wako. Asojua hapa nani kaunaishi na bwana wako. Nataka pesa yangu ya maji. Maana wote mnahusika, wote sina kama ndani.
Hiyo hela yenu mimi sina.
Kama una
Msubirieni huyo choo arudi ndo awape.
tunamsubiri hapa tuondoke mpaka choro afike hapa.
Msiondoke, kaeni.
Ndio tunakaa. Hey, hauna hata haya, chumba kimoja na kaka yako.
Vipi dada, vipi vipi vipi?
Lo.
Kuna chumba kimoja tena na kaka yake. Dada vipi? Wewe vipi dada yake?
Si hao washamba hao.
Poa shwari.
Utawala niambie.
Poa.
Naona mpaka nyumbani tunakuja kuifuata hela yako, au sio?
Mtu chake.
Najua kama mtu chake. Sasa sikiliza, mambo kidogo yalikuwa magumu. Ile juzi ilibidi nikuletee pesa yako, lakini mambo yakaingiliana. Nikaingia zangu kazini. Kazini ndio nimekaa usiku hii miwili. Miwili na nusu ndio naingia leo nyumbani. Kwa hiyo pesa yako mimi nitakupatia.
Habari za mshahara wako na mimi kodi yangu ya maji hainihusu. Mimi hapa nataka pesa yangu. Unasiku ngapi kila siku kalenda tu.
Sitokee ile juzi pesa yako mimi nitakupa. Hali sio mzuri kwa kazini. Mshahara hapa mimi nahisi tutatoka tarehe hapa tarehe 7 au tarehe 9 au tarehe 8.
Ulinzi tunalinda wote. Ulinzi wako wewe na mimi hata unihusu babangu. Ila mimi hapa nataka pesa yangu tu.
Dadangu, kwani si unanidai 5,000 tu ya maji?
Umeiona ndogo, mbona hujanipa siku zote?
Ndio kwa kumkusanya hadi mdogo wako mpaka kuja kunifuata nyumbani kweli unanidhalilisha dadangu.
Mtu chake. Mimi nataka changu siku zote, hata ujiongezi mtoto wa kiume. Ndio maana unakaa humu ndani na odemu wako. Unasema dada yako. Dada yako anaweza kukaa naye chumba kimoja.
Mimi udemu wangu wakati huu dadangu. Sikiliza bwana, nikwambie dadangu bwana. Hapo umekuja kudai bili ya maji, umekuja kufuatilia vitu vyangu mimi mwenyewe na maisha yangu. Eh? Hebu kuwa mstaarabu kidogo, kuwa na heshima bwana. Mnakuja hapa kabisa, mnakuja mnashambulia na maneno kama hivyo, majirani mimi wakinisikia wanafikiria wananifikiria vipi?
Kwani siri? Mtaa wote wanakujueni humu ndani. Nyumba yetu unaitia nuksi, dada na kaka chumba kimoja.
Hebu dada nenda ndani kwanza. Tufanye hivi. Mimi hela sina ya kukupa wewe leo na maji hakuna kukata. Hela yako nitakupa. Nikipokea mshahara nakuja namaliza hadi mwezi ujao nalipa. Nyewe nendeni.
Cha muhimu hapa nakata maji na pesa yangu nataka. So nikikata maji ndio pesa ulipe. Sijui umenielewa? Pesa yangu nataka.
Wewe bwana, unachokitafuta ni shari. Sababu sasa hivi hapa unataka hata kuamsha mashetani, alafu unajua kabisa hapa nimevaa vazi ya serikali. Sitaki kufanya kitu kibaya. Wewe nenda bwana. Usikate hayo maji, wewe ache kama alivyo. Wewe nenda, hela yako nitakuletea.
Serikali utakuwa wewe. Serikali gani kolokoloni wewe? Serikali wewe kunguru. Serikali gani una hata mkanda babangu?
Sawa.
Lo!
Sawa.
Hem, tondoke mdogo wangu.
Chefu.
Chefuka mwenyewe, muangalie mbichi wake mbaya. Nakuja kumtiatia nuksi tu. Kazini nuksi hapa, nuksi. Pumbavu. Yaani hela ndogo mimi inanishinda hivi kazi zingine za kijinga hizi. Yaani mshahara mnapo mpaka tarehe 10 maana yake nini? Yaani 5,000 inanishinda hivi mtu wa kiume. Ah. Na vipi umepika bado? Hela hamna. Ah!
We malaya.
Malaya nani?
Wewe hapo.
Mimi malaya au vipi?
We malaya unalaja kaka yako.
Sasa mimi navolala na kakaangu kinachokuuma nini?
Wanaume wengine hujawaona. Si aibu hiyo?
Sasa kama nimeamua kulala na kakaangu kinachokuuma wewe nini?
Kwa sababu mimi ni mtoto wa mwenye nyumba pale.
Kama mtu mwenye nyumba maisha yake si anakuhusu.
We nataka hivyo hivyo.
Wewe unatakaje? Anaona dada yako na wanaona nini? Sasa unapenda kufuatilia maisha yake.
Unamwambia nini?
Kome, kome, mwache, kaa, kaa. Wewe mwenzangu. Nenda huko, nenda. Mwache, mwache, mwache ondoke.
Kwa malaya yote.
Malaya mwenye mshenzi ni kazi za kufanya hauna na dada yako yenyewe mwembamba kama mtu ananilii.
Hivi wewe lakini utabadilika lini wewe wifi yangu eh? Kupigana hapa kama mtoto mdogo ndio nini nakuuliza? Eh? Hivi utabadilika lini wewe mpaka kiatu changu umekata?
Wewe na wifi yako na tena ukome wewe mbwa, umesikia? Mimi sio wifi yako tena, fanya mambo yako. Sijui umenielewa. Eti wifi wifi, kila ukiniona unaniita wifi, mimi ukome. Mimi sio wifi yako, fanya mambo yako. Mshenzi ninaoni taya wifi unanigombeleza ugomvi, wewe ugomvi unakuhusu mpaka unanigombeleza, unajua tunagombeleana nini mimi na wale au tena unikome. Fanya mambo yako. Mshamba nini wewe? Chizi nini? Wifi wifi, mimi wifi yako na shida ya wifi au?
Kilanga changu kimenikosa.
Cholo, nimekuja hapa nimechoka. Nimechoka na vitendo vya dada yako, nimechoka.
Tatizo nini?
Dada yako nimemkuta huko anapigana na mgombolezea, anamtukana kila matusi. Kwa mimi dada yako nimemfanya nini lakini? Eh?
Ina maana unataka kuniambia dada yangu huko ameanzisha ugomvi?
Ndio, alishagopa lakini mimi nishamtetea.
Kwa hiyo nashukuru sana mpenzi wangu. Alafu usipende sana kumsikiliza yule anachokizungumza. Yule mimi dada yangu. Alafu mimi ananisikiliza. Ushanielewa? Wewe nenda naye taratibu atakuelewa tu, lakini unavyosema kila kitu na panic mpenzi unakuwa unanikosea hata mimi unanikatisha tamaa bwana.
Mimi naumia mchumba.
Usiumie basi, usiumie sawa mpenzi wangu. Twende ndani sawa eh?
Haya. Mwende ndani wapi?
Sister vipi?
Vipi mwanzo wa ugomvi?
Sikiliza bwana. Alafu nasikia kumeanzisha vurugu. Kwa nini unakuwa unaanzisha vurugu huko mtaani?
Kwa hiyo ipo pili aendani na wewe hata kidogo. Mwanamke gani? Mwanamke kama shetani, mwanamke hata aendani na wewe, mwanamke wewe upo umempalama kama jungu la ugali. Eti mwanamke, ana mwanamke gani wewe?
Sikiliza sister, unazingua. Alafu uje unanikosea. Ushanielewa? Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya chochote na mpenzi wangu, sio wewe.
Wewe mbona unaingilia mapenzi yangu? Unanisema kabisa mimi nakaa kusikiliza. Kwa hiyo wewe hutaki mimi niingilie mapenzi yako au?
Kwa hiyo unalipiza au?
Eh, ndio nalipiza. Sasa na mwanamke wako simtaki.
Sikiliza bwana, mimi sitaki maamuzi yako ya ajabu ajabu, niache bwana.
Amwingii ndani. Kwa na wewe uondoke. Kwanza wewe umbea tu.
Nahisi umeshuhudia, si ndio? Nahisi umeshuhudia dada yako anavyomdhalilisha, si ndio? Eh? Nahisi umeshuhudia.
Cholo antakulala na dada yake.
Hivi unataka mimi nifanye nini? Au mimi nakupenda wewe?
Wewe maisha ya kweli jikatae, ondoka hapa.
Kweli dunia ina maajabu
Mimi sio ifi yangu na wewe ingia ndani wewe vipi wewe? Alafu wewe kuona
yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume, kaka yake anamfokea. Na kaka yake
Wewe vipi? Hapa si njiani, nipishe nipite basi. Mbona unanizuia?
Pita.
Mkuja kishari, sio? Alafu kinachofanya unaniziba mimi njia ni kitu gani? Kama pesa yenu ya maji si nishalipa, tatizo nini sasa?
Kwani wewe hujui?
Nini?
Mwanaume una hata haya, usiona vibaya. Yeah. Kwa hiyo hujaona wanawake wengine wote huko mpaka unatoka na dada yako?
Hivyo mtoto umetumwa eh? Umeagizwa? Alafu aliyekwambia mimi natoka na dadangu nani?
Kwa unafikiri mtaa hujui? Kila mtu anajua kama unatoka na dada yako wewe.
Au kwa kuwa naishi naye katika chumba kile kimoja ndio unajua mimi natoka na dadangu?
Eh, unatoka naye.
Sawa. Haya kuhusu basi. Ya Ngoso mwachie Ngoswe. Alafu wewe mtoto mdogo mno, hata ubwa shingo huja kutoka. Kwa nini unafuatilia watu wazima? Wewe si mtoto mdogo wewe. Acha kufuatilia maisha yangu, sitaki. Tena ukome kabisa. Jiheshimu.
Mimi sitaki.
Nini?
Mimi sitaki.
Utaki nini? Hmm?
Kwani wewe hujui au?
Sijui utaki nini?
Mimi sitaki ukae chumba kimoja na dada yako.
Jamani. Wewe vipi huyu? Wewe umeagizwa? Eh? Ah, nimekuelewa, naomba niondoke zangu. Mtoto vipi huyu? Hmm? Taka kupigwa nao nini?
Na kaka yake akileta mwanamke, dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja. Chumba.
Sema umezingua bwana sisteri, ugali umepika kama vile ugali wa nini bwana, kama ugali wa mtoto mdogo. Ana umepika rafiki yangu kama vile umejipikia peke yako, maana yake nini?
Yaani unapenda kulalamika kwenye masuala ya kula, mimi sipendi kama wewe.
Ah, tubinge.
Ah, mimi nakula bwana. Hiyo tubinga ndo kauli gani ya kiume? Wewe bwana.
Kubinga maana yake kula.
Wewe umesikia wapi?
Umesikia wapi?
Jana nimesahau kutia pilipili.
Usijali.
Lazima nisikia.
Nini tena?
Amna, tuendelee.
Kula sasa moja wewe hiyo njaa, hata tonge kula. Nimekaa na njaa muda mrefu sana.
Maisha yetu, unajua. Na dagaa unajua kuliuka. Wewe. Wewe. Wewe sister. Vipi? Ha? Nini? Mbona tapika?
Najisikia vibaya.
Pole.
Najisikia kizunguzungu.
Kizunguzungu jamani. Pole. Twende ndani. Twende ndani, nyanyuka.
Najisikia kizunguzungu. Nibebe.
Nakuja. Vipi shehe?
Ah, safi kwema.
Kama kawaida.
Ah, kama kawa.
Ndio.
Ah, safi.
Vipi habari?
Bwana umeniona hapa? Mguu wa kwako.
Ah, mgeni wangu.
Mgeni wako mimi.
Sawa. Tuingie ndani tuzungumze.
Hapa hapa kunatosha ndugu yangu.
Basi ngoja nichukue simu.
Sitaki nikusumbue ndugu yangu. Hapa hapa tusimame naongea fresh.
Tunasimama.
Tunasimama ndugu yangu.
Sawa, lete mpya.
Sasa ndugu yangu, kuna kijana hapa kapita pita kaona koo.
Koo?
Koo. Yaani inamaanisha kwamba nimeleta barua ya posa.
Barua ya posa?
Nimeleta barua ya posa.
Kwa ajili ya nani? Vumbi leo.
Maya.
Maya dadangu mimi?
Dadako huyo huyo Maya.
Basi njoo ndani tuzungumze.
Sitaki hata mambo ya mengi, hebu nikupatie mzigo wako mimi.
Sogea basi hapa.
Wewe chukua tu mzigo wako. Mimi nishamaliza ya kwangu shehe wangu, mimi naondoka.
Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume,
Dadangu. Maya katoa posa. Haya bwana.
kaka yake anampokea. Na kaka yake akileta mwanamke, dada yake anachukia.
Shoga yangu, hayo mama kupigana umeanza lini?
Kwa nini?
Si nimekuta siku ile mnapigana mingumi.
Shogangu wewe acha tu. Yule mdada mimi ananikela, kanikaa hapa.
Kwani wakufanyaje?
Anakaa chumba hiki kimoja na kakake, na kuna siku nilienda pale kwao kufuata hela ya maji, dadangu alikuwa anawadai. Kaka mtu katoka na kanga moja, dada mtu katoka na kanga moja.
Kwani hapo kinachokuuma kipi?
Huoni kama tatizo hilo?
Sasa si muda wa kulala.
We naye hivi umenielewa?
Nakuelewa ndio.
Mi sitaki kuona ile yale, sipendi vile. Na wakiendelea vile nitaambia dadangu awafukuze.
Au unamtaka?
Namtaka wapi na wewe shoga yangu?
Muone kama mwenyewe yule boy.
Tuache tu, tuendelee na mada zingine. Demoko yupo?
Mimi naishi na demu wangu, naishi na dada yangu.
Basi huyo huyo yupo.
Hayupo. Unasemaje?
Niko na shida mara moja tuongee.
Mimi? Sawa, zungumza na kusikiliza.
Nataka tuingie ndani.
Tuingie ndani? Ni mazungumzo gani mpaka tuzungumzie ndani? Zungumzie tu hapa, mimi nakusikia. Lakini tunaweza tukaingia ndani tukazungumza. Hapa hapa tuzungumze.
Ungenisikiliza basi, nataka kuongea nini?
Poa, mimi nakusikiliza hapa kuongea. Lakini siwezi uwezo kaingia ndani yetu tuzungumze. Tuzungumze nini ndani mimi na wewe?
Mara moja tu.
Zungumza hapa, mimi nakusikia. Sio mpaka uingie ndani. Alafu mbona nifuatilia fuatilia sana mtoto kama huna chochote cha maana kwangu mimi? Sitaki unifuatilie. Mbona kitu gani kwangu mimi? Unanidai? Eh? Unanidai? Mimi nadaiwa hapa. Sidai chochote.
Sasa kwa nini kila siku ukiniona unanifatafata? Kwa nini leo unakuja mpaka hapa nyumbani kwetu? Unataka nini? Una shida gani? Umetumwa? Eh? Sinakuuliza.
Kuna kitu tu nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Mimi nataka tuingie ndani.
Mimi ndani ya pangiliki. Zungumza hapa kama utaki, chapa lapa, ondoka.
Ah! Mama! Ah! Mdudu!
Mdudu? Nini?
Mdudu kaniingia.
Mdudu kakuingia? Ah, subiri basi.
Mdudu kaniingia kwa jicho.
Subiri nikuulize. Wewe mtoto, basi subiri kwanza, sio ngoja basi nikutoe mdudu jamani. Acha wewe.
Mama. Hisia zangu na mawazo yangu vilikuwa sawa kabisa. Sikujua kama utaniridhisha kiasi hiki. Nimefika nilipokuwa naenda. Umenifikisha.
Nimefika ulipokuwa naenda. Sasa basi ndio uchukue vitu vyako uondoke.
Unajitahidi sana. Siwezi kukuacha.
Huwezi kuniacha? Kwani mimi na wewe tuna nani yake? Wewe sikiliza. Hili limetokea kosa. Umesema mdudu, mdudu umekuja nimekutoa mdudu. Bahati mbaya ndio imetokea hivi.
Bwana, useme hivyo.
Niache bwana, usishike.
Na hivi ni vidogo tu. Kuna vingine vikubwa vinakuja.
Amba basi niache, ondoka. Toka. Toka bana. Si nimekwambia ondoka?
Au turudie.
Ah bwana ondoka bana, nimekwambia ondoka.
Kaka yake anamfokea na kaka yake akileta
Toka.
Utapoa tu siku moja.
mwanamke, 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 dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake tena chumba kimoja. Dunia ina maajabu yake. Cholo Anta na dada yake ndani ya chumba kimoja, usoni kama mgongo.
Ah! Mugi jamani. Mtoto naye mtu. Jamani. Hapana.
Zombie last man for life. Yo. Kweli dunia ina maajabu
Vipi?
Safi kwema.
yake.
Kwa wewe umechelewa.
Cholo Anta kulala na dada
Unajua tumehangaika.
Au sio?
yake.
Sawa.
Sasa umekaa hivyo sikuelewi.
Hamna siku sawa tumechoka.
Umechoka. Kwa hiyo tunafanya
Usikupiga?
wewe tunakaa mtoto mdogo uelewi.
Niache, usinishike.
Bwana kaka, mimi nishakumisi.
Nini?
Mimi nishakumisi.
Acha habari zako. Usinishike bwana, niache. Afu acha mazoea. Acha mazoea. Hivyo vitu ukisema uvipeleke vinavyokupelekesha wewe, tutafikia tena pabaya, sitaki. Kama tulionjeshana, kama tulipameliana, sijui tulifanyaje, ilitokea bahati mbaya. Haitojirudia tena hiki kitu, sitaki.
Sasa ulituma unionjeshe asali au?
Nini? Asali? Wewe unaijua asali wewe? Wewe unajua utamu wa asali wewe? Kuna watu wanalamba asali hadi wanakufa. Kwa hiyo usijifanye ndio umeilamba asali. Kwa asali gani uliokuwa nayo mimi? Acha porojo hapa. Tuheshimiane.
Kwa hiyo kaka unanikazia.
Kwa serious. Kwa serious. Ili imetokea bahati mbaya tu dada yangu.
Sasa mimi ndo najisikia leo kufanya na wewe.
Mama yangu jamani. Dada niache basi, kwa masikio usiguse, lakini mbona kwa hivyo? Dada niache bana, usinishike.
Wewe hutaki kabisa.
Ndio sitaki, ondoka.
Basi poa, mimi naondoka.
Poa, nenda tu. Tunaonana baadaye.
Ndio naenda.
Tu fresh tu.
Ndio usinifuatilie sana maisha yako.
Maajabu yake, yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume, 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 kaka yake anamfokea, na kaka yake akileta mwanamke, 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 dada yake anachukia.
Najizuia lakini nashindwa mwenyewe, nakuwa na miss dadangu.
Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake tena chumba